Hivi ndivyo ambavyo msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ulivyowasili katika eneo la Bungi, eneo ambalo Rais Samia anatarajiwa kupanda miti na kuongoza zoezi hili katika eneo hili.
Vijana, lakini vijana tafadhali tusikanyage miti, msikanyage miti. Fatiha.
Na hivi ndivyo ambavyo msafara wake ulivyowasili na zoezi zima la upandaji wa miti lilivyokuwa.
Bismillahi rahmani rahim. Ya Rabbi, Mola wetu, tunakuomba utujalie haya tunayokuomba juu ya rais wetu kwa siku hii yake ya kuzaliwa, jalia maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Lakini mara baada ya upandaji wa miti, Rais Daktari Samia alizungumza mara baada ya zoezi hilo la upandaji miti katika eneo hili. Nao baadhi ya viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na waheshimiwa wawakilishi walipata nafasi ya kuzungumza siku hii muhimu ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ya Rabbi, tunakuomba kila shari na hasadi zinazomwangalia tunakukabidhi wewe ili uweze kumkinga, kwa kuwa wewe ndio mwenye nguvu ya kufanya.
Ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar, mimi ni Tosai Tizday.
Haya, shangwe vijana, shangwe vijana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili hivi sasa, na hapo anapopanda mti Mheshimiwa Rais, wengine wote tupungue tuondoke, wabaki watu wenye kazi maalum, waandishi wa habari na wale wenye kazi maalum. Na kama tulivyosema, zoezi ambao hatuhusiki, abaki Mheshimiwa Rais peke yake hapo, wengine turudi nyuma ili tuweze kupata picha nzuri. Nawaomba kwa heshima na taadhima, wengine turudi nyuma, tutoe nafasi.
Kweli niseme kuna mabadiliko. Tulikuwa tunalia na hali ya jangwa katika maeneo hasa Shinyanga na maeneo ya aina hiyo, lakini hata Dodoma na ukanda wa kati, Dodoma kuelekea Kiteto kwenda Manyara, tulikuwa tunalia na hali ya jangwa, lakini upandaji wa miti wote ni mashahidi kwamba Dodoma sasa inakwenda kwa Dodoma ya kijani. Ile kampeni ya kila mtu akijenga awe na miti miwili, lakini kupanda miti ile kwa ujumla kama tunavyofanya, ile Dodoma ya vumbi kwenye hewa sasa hivi haipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwa kiasi fulani, kuna mabadiliko na tunapata changamoto za kupata mvua, vipindi vimebadilika nani, lakini jinsi tunavyopanda miti mingi, hiyo hali inakwenda kujirekebisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kiasi fulani, na niwaombe Watanzania tuendelee, sababu kupanda miti mbali ya kurekebisha mazingira, lakini sadaka zetu zinazoendelea. Kama leo nimepanda mwembe, vizazi na vizazi watakuja kula matunda yale pale. Kwa hiyo kila mtu akipanda miti ya vivuli, miti ya matunda, miti mingine ya mbao, itatusaidia ndani ya nchi.
Kwamba mamlaka ya nchi inaona juu ya umuhimu na faida za utunzaji wa mazingira kupitia upandaji wa miti, maanake ni dhahiri sasa wananchi wote wa nchi hii tunapaswa kufuata nyayo za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunapanda miti lakini na tunaitunza ili iweze kuendelea kuishi na kudumu.
Niliowataja wote tunakwenda katika eneo ambalo kila mmoja ataonyesha eneo lake la kupanda miti. Zoezi hili haraka kwa sababu jambo la kwanza.
Mimi nitasema mama kwa sababu kanilea, kwa sababu alikuwa waziri wangu wa utalii kwa miaka 5 kati ya 2005 mpaka 2010. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja na anajua, ukiangalia vitu vingi ambavyo vinaendelezwa sasa hivi katika sekta hii ya utalii, kuna mengine sio yote, yeye ni mmoja katika mwanzilishi. Kwa mfano baraza la biashara katika kusimamia mahoteli makubwa pamoja na kupitia ZIPA kuwalea na kukaa nao karibu, yeye alikuwa pale. Lakini kwa mengine, kwa mfano upande wa Kiwengwa kulikuwa kuna uchafu mwingi sana kule, kinaitwa Kibanda Ugali. Mheshimiwa Samia yeye ndo alisimamia kipindi kile alipokuwa waziri, ukasafishwa kote, mauchafu mingi ulikuwa kule wenda. Lakini nne, aliweka sekta binafsi na umma kuwafanya wawe karibu na kuwaja na mikakati mipya katika kuitangaza Zanzibar. Lakini pia ukiangalia ni kiongozi ambaye mwenye busara, Wewe hata ukimsema vipi, yeye anafanya kazi tu.
Hili iliyopandwa tarudisha mazingira, lakini miti itakapopandwa tunatengeneza mazingira ya taifa letu kwa kizazi cha leo na kizazi kinachokuja.
Tutasalimiana baadaye, tufanye haraka.
Kwa ni hamasa kubwa Mheshimiwa Rais ameanza kuiona, na sisi tukiwa kama viongozi wa Tanzania wa kawaida tunao jukumu la kuhakikisha tunaendeleza katika maeneo haya na maeneo mengine tunayokaa. Maana yake tutakapoweza kupanda miti ya leo tutaweza kurudisha hali ya mazingira vizuri katika taifa letu.